Cha Mapinduzi alifanya ziara katika mkoa wa Rukwa, Kigoma na Katavi. Ziara ambayo ilimpitisha kwenye maeneo mengi sana. Baada ya ziara ile, ni utaratibu wa chama kwamba kila baada ya ziara ile tunaandika ripoti. Ripoti ile safari hii tumemkabidhi Waziri Mkuu ambaye kwa kweli ndio msimamizi wa shughuli za serikali na hasa bungeni, ndiye anayesimamia mawaziri, ndio kiranja wa mawaziri. Kwa hiyo changamoto mbalimbali ambazo tulikutana nazo, lakini na maeneo yale ambayo walifanya vizuri tumemkabidhi yeye. Yeye ataifanyia kazi ile ripoti na atatakiwa sasa kuleta taarifa ya utekelezaji, ushauri na yale yaliyojitokeza kwenye vikao vijavyo vya kamati kuu. Baada ya kuisha kwa ziara hiyo, katibu mkuu sasa ataanza ziara ya siku 26 kwenye mikoa mitatu: mkoa wa Tabora, mkoa wa Singida na mkoa wa Manyara. Tarehe 8 mpaka tarehe 18 mwezi wa 5 tutakuwa mkoa wa Tabora. Tarehe 19 mpaka 26 mwezi wa 5 tutakuwa mkoa wa Singida, na tarehe 26 mwezi wa 5 mpaka tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu tutakuwa mkoa wa Manyara. Lengo la ziara hii ni kukagua, moja, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, hali inakwendaje, utekelezaji umeendaje, lakini mbili, kuangalia uhai wa chama chetu na tatu, kuangalia maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa umeendaje. Tunaomba wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, wananchi kwa ujumla wake wajitokeze kwa wingi kwenye ziara hii na watuunge mkono kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Tutakutana na wananchi, tutazungumza nao, tutaangalia baadhi ya maeneo ambayo wana changamoto mbalimbali, tutashughulika nazo. Tunajua Tabora yako matatizo kwa wakulima wa tumbaku, yako matatizo kwa wakulima, iko migogoro ya ardhi kati ya wafugaji na hifadhi, wakulima na hifadhi. Singida nako ziko changamoto zake, Manyara ziko changamoto zake. Kama ambavyo imekuwa ikitokea kwenye ziara mbalimbali, lengo letu ni kwenda kutatua matatizo ambayo tutakutana nayo, lakini yale ambayo yanahitaji mrejesho serikalini tunarudisha serikalini, tunakaa, tunazungumza na tunatoa maagizo na mambo yanakwenda. Kwa hiyo tunawaomba. Katibu mkuu atafuatana na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na baadhi ya viongozi wengine. Na kwa hiyo ziara hii kama nilivyosema inaanza kesho tarehe 8 kwa wilaya ya Igunga.